Baada ya Zamaradi kupewa Range Rover Vogue na mume wake na kuposti hata mitandaoni akishukuru kwa kile ambacho alifanyiwa, tuko naye muda huu hapa kwenye line ya simu, anafunguka na kuzungumza kuhusiana na zawadi hiyo. Namna ambavyo hajawahi kusita wala kuacha kumshukuru Mungu kwa kukiri ya kuwa amepewa ya mume bora. Kitu ambacho amejivunia sana, si hata kwa hali ya kawaida, amekuwa akifanya hata hadi kwenye mabango. Tumsikilize hapa kile ambacho anakijibu Zamaradi kuhusiana na gari hiyo ambayo amepatiwa na mume wake Shaban.
Niseme tu jambo moja, umeniuliza najionaje. Najiona, namshukuru Mungu sana kwanza. Namshukuru Mungu kwa sababu huyu sio mimi, hizi sio nguvu zangu, sio uwezo wangu, sio ujanja wangu. Ni Mungu ambaye amenibariki mwanaume wa namna hii. Mume wangu ni mmoja kati ya watu ambao au wanaume ambao wana mioyo mikubwa sana. Nina uhakika kwa nafasi na uwezo wake ni mtu ambaye amepambana kuhakikisha niwe na furaha. Hilo ndo ambalo nina uhakika nalo, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana hela zaidi yake na hawajawahi kuwafanyia hiki ambacho amenifanyia mume wangu. Kusema kwamba nakiona cha kawaida ni uongo, sio kawaida, it's a Vogue, usisahau. So ni kitu ambacho kiukweli kabisa kimenifurahisha, kimenifikirisha, kimenifanya nijisikie vizuri, but at the same time nizidi sijui niseme kumpenda ama na kumuombea zaidi na zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anatufikiria sana. Mume wangu ni mume ambaye anajali sana familia, anajali watoto wake, anamjali mkewe na familia kwa ujumla. Yaani ni mtu mwema naweza nikasema. Kwa hiyo yeye kufanya kile sio kwamba ni hela nyingi, ila ni moyo mkubwa kwamba kaona katika nafasi yake ndogo basi ajibane aweze kufanya kitu kikubwa cha kumfurahisha mkewe. So namshukuru sana mume wangu. Namshukuru sana na namuombea sana Mungu ambariki. Najiona mwenye bahati kuwa katika mikono yake. Na niseme tu mimi ni mwanamke mwenye bahati sana kumpata mwanaume kama Shabani, kwa sababu Shabani ni mwanaume katika wanaume, na sio swala la pesa, ila swala la moyo ambao wanao, ambao kuna wanaume wengi wenye pesa na hakuna mwenye moyo wa Shabani. Alilolifanya ni kubwa sana na namshukuru sana sana na nampenda sana sana. Kusema kwamba ninalo ambalo nalifanya ni uongo, sina lolote ninalolifanya, yani sina ninalolifanya Zamaradi mie. Kawaida kabisa, hakuna chochote. Kama ambavyo nimesema ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Yani Mungu ameamua kunitunuku. Hii ni kama zawadi kwangu. Yani huyu mwanaume ni zawadi kwangu. Na ndio maana nambeba kama zawadi. Mimi simchukulii poa mume wangu. Na sijawahi kumzoea. Yani ni mtu ambaye namuona na namuweka kwenye nafasi yake, namuappreciate pale ambapo anafanya vizuri namwambia, pale ambapo naona kabisa ananifurahisha na nasema, sibani sifa zake. Yani sio mtu ambaye hata nikikaa naye nafikiri mume wangu hata amechoka kuambiwa nakupenda, kwa sababu ni neno ambalo analisikia karibu every day, every day, lakini sio hilo ambalo linamfanya afanye, ila hilo neno analisikia sana kutokana na jinsi ambavyo alivyo. Yani kwa jinsi ambavyo anafanya mimi nijisikie, najikuta kila wakati najisikia kumwambia kitu ambacho nataka nimwambie. So sina ninachokifanya, sina lolote, sina chochote, na sina ujuzi, sina chochote, lakini nafikiri, sio nafikiri, ni Mungu ambaye amenipa hii zawadi. Na ndio maana kila siku namshukuru Mungu kwa ajili ya Shabani, kwa sababu katika baraka ambazo ninazo pia Mungu amenibariki upande huu kwa kunipa mume bora, mume ambaye anajua thamani ya mwanamke. So namshukuru Mungu sana.